Hapa ni Makoko, Nigeria. Mji unaoelea majini. Ulianzishwa karne ya 19 kama kijiji cha wavuvi wahamiaji waliolowea kando kando ya maji pembezoni mwa mji wa Lagos, Nigeria. Ni kama hadithi, lakini ndiyo ukweli. Kadri wahamiaji hao walivyoongezeka, ardhi nayo ikawa adimu. Pasina budi lisilobudi hubidi. Na huo ndio ukawa mwanzo wa watu kujenga makazi majini. Taratibu nyumba zikaanza kujengwa, shule na huduma zingine, na hatimaye mji wa ufukara wenye tabu na dhiki ukaimarika. Leo mji huu unakadiriwa kuwa na zaidi ya watu 600,000. Unaambiwa hapa Makoko. Usafiri wa hapa ni mitumbwi, michezo, hospitali, biashara na hata kuabudu, vyote hufanyika majini. Maisha ya amani mahali hapa yanategemea sana na uimara wa mkono wako. Hebu fikiri ukidondosha simu hapa, pengine huo ndio unakuwa mwisho wake. Hakuna ugomvi wa ardhi hapa wala mipaka. Ukibanwa unasogea pembeni. Lakini hapa maisha yanasonga. Ndiyo jua, uchafu, dhiki, lakini kwa wakazi hawa haiwakatishi tamaa. Julai 2012, mamlaka nchini Nigeria ilijaribu kutaka kufutilia mbali mji huu. Walipata tabu, lakini walifanikiwa kiduchu. Ilikuwa hivi, mamlaka Nigeria ilivamia hapa na kuharibu makazi ya watu zaidi ya 30,000. Pengine haya kwa wakazi wa mji huu wanataja kama machungu yasiyosahaulika kuliko dhiki zote wanazopata hapa. Mawio hadi machweo, miaka nenda miaka rudi, wenyeji wanasema hapa ndipo nyumbani. Kauli mbiu ya mji huu ni linde ni kulinde, maana hakuna mgambo wala polisi. Imani ni kama sala, niamini ni kuamini.